Vipi bwana?
99 everything.
Oh yeah.
Yeah.
Karibu tena bwana, muda mrefu kidogo
Shukran sana, nimefurahi pia kuwepo hapa. Mazingira hapa sipo hayapo kama ambavyo niliacha.
kama ulivyoyaacha. Na ndo utaratibu.
Kwa ni baraka nyingi ziko hapa.
Na ndo utaratibu, atoke na kwa ndugu yako miaka mingi hujaenda. Bana nani kakua?
Yeah, unakuta bana.
Si unani, unajua basi kuna maendeleo maana yake.
Kuna maendeleo. Yeah.
Nimefurahi kusikia hivyo Rapcha, na kuna mambo mengi yamejitokeza kwenye game yako, lakini nataka tuanze tathmini yetu kwako wewe Rapcha kwa kuanzia tangu siku ya kwanza umekuja hapa kwenye platform kubwa kabisa ya hip hop inaizungumzia dakika 10 za maangamizi.
Yep. Yeah. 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 Yeah.
Bila shaka utakuwa unakumbuka wakati huo.
Yeah, nakumbuka vizuri.
Yes, sasa hapa nataka tucheze. Hii ilikuwa ni intro ya kukukaribisha kwenye dakika 10 za maangamizi wakati ukiwa hapa wakati ule.
Yep.
Alafu baada hapo nitakuuliza jambo. Sikiliza hii kwanza. Yes. Hey jamaa, hii imekuwa siku moja tu kwenye wiki na tumekuwa tukiingoja sana. Ikifika wakati kama huu, najua wale wanangu wa hip hop tunakuwa tuna amani na furaha kukaa tayari kusikiliza ma punchline flow za hatari, lakini tukipata mtu ambaye mioshe mioshe da tunaumia kama tumetosona demo mpya, amini mwanangu. Lakini ukweli ni kwamba kijana tumeaminishwa kwamba ni mkali kutoka Bongo Records kwa P-Funk Majani, Rapcha ndio jina lake. So tumkabidhi dakika 10 tu tusikie atafanya nini. Karibu mzee baba.
Shaytown's in the house.
Chap chap yo.
What's up?
Rapcha.
Wanangu 99. Shout out to my brother Nura. Yeah. Skia.
Yeah. Kama watu wanasubiri hivi kusikia nini kinafuata. Huu ulikuwa ni wakati mzuri sana Rapcha. Kwa upande wako unaweza ukatuambia unakumbuka nini siku kama hii? I mean, siku kama ile ambayo tulikuwa tunaizungumza hapa na nimejaribu kucheza nikupate ile memory, nini kilitokea?
Yeah. Yeah.
Nini unakumbuka wakati huu? Lakini pia utaniambia Bongo Records imekuwa na mchango kiasi gani kwenye tasnia yako?
Yeah, kitu ninachokikumbuka kikubwa kabisa ni naona kabisa kwamba kwanza siko pale ambapo nilipokuwa, nilivyokuja na kila kitu kilichoendelea mpaka baada ya hapo, na love niliyoiona baada ya kutoka kwenye dakika 10 na show yangu kuwa imepanda hata YouTube, kuna kitu ambacho, kuna impact niliiona, kuna watu ambao walikuwa wanifahamu walinifahamu pale wengi tu, na so ilikuwa ni moment nzuri ya kuona kabisa kwamba steps zinafanyika na kuna sehemu ambapo tunasogea, na I'm grateful kwa Bongo Records kuweza kunipa nafasi pia katika sehemu ambayo imeshafanya kazi na watu wengi wakubwa ambao wameandika historia kubwa, so imeweza kunipa mimi pia nafasi na kuweza kuna trust tu ambayo ulikuwa nayo hata siku ya kwanza kabla sijachana, baada ya kusikia niko Bongo Records, kuna trust tayari unakuwa nayo, so ni kitu ambacho ni kizuri sana na kiappreciate siku zote kwenye maisha yangu.
Oh yeah.
Yeah.
Kubwa sana, umemwelewa Msafi? Yaani ukisikia bana Rapcha anatoka Bongo Records, yani ile anatoka tu Bongo Records tayari wewe ushaamini.
Nimemuelewa.
Sasa unajua mkubwa wa majani hawezi kutulisha matango pori.
Mwanangu, mpaka huyu tumekutana hapa hivi leo ndo naamini kwamba sijaja siku nyingi. Kweli sijaja siku nyingi.
Hamjaonana kitambo sana.
Mara ya mwisho tulikutana humu, ila
Kitambo. Yeah, kitambo.
Okay.
tunakutana kwenye mazingira tofauti.
Ame
Kwa hiyo leo nimefurahi pia kuona tupo naye hapa.
Safi wewe bwana.
Si ndio? Eh bwana, storytelling imekuwa kama ndo sehemu ya maisha yako, kwa sababu nakumbuka kuna baadhi ya watu pia ambao ulikuwa wanafanya kama unavyofanya wewe. Dizasta pia ni miongoni mwa watu ambao kwenye upande huo wa storytelling wamekuwa ni wanyama zaidi. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine ikawa hata ile beef yenu ambayo ilikuwa inaendelea ikawa ndo ilikuwa labda imehusisha hizi pande mbili ambazo inaonekana kama ndo mnafananishwa huku sana.
Mimi ukisikiliza kwa mfano project yangu mpya To The Top Volume 2, ziko track 15, lakini kila track iko katika namna tofauti, so sioni kama kuna namna ambavyo hiyo inaweza ikawa ni sababu ya kilichotokea kama unavyodai.
Sababu kubwa ya washikaji zangu wanatakaga wafahamu labda kwa namna moja ama nyingine, wewe ile ambayo ilipelekea ukawa unatoa ile diss track, huyu ana diss, huyu anajibu, huyu anajibu, anajibu, mchongo mzima ilikuwa shida ni nini? Kwa sababu kwenye yale majibishano ilikuwa inaonekana tu kwamba kwa sababu mwana alilike labda post na vitu kama hizo. Ni kweli kulike post labda ndio ulikuwa mchongo wenyewe kabisa, au kulikuwa kuna kingine behind?
Kwa bahati nzuri niseme Hicho sio kitu ambacho ningependa sana kukizungumzia, alafu ni kitu ambacho tayari kiko mgongoni, ni kitu ambacho kimeshapita, alafu kuna vitu vingi ambavyo tunavitazama ahead, kuna vitu vingi ambavyo tuko navyo sasa hivi ambavyo watu pia tungependa wavisikie, na hiyo ni taarifa nzuri kabisa kwao. Tayari niko, yani huwa napenda kusema niko ahead of my time, kwa hiyo niko mbele, niko 2099. Hiyo ni story ambayo imetokea miaka mingapi sijui ilipopita, iliyopita hapo, fanya hesabu.
Okay, basi tuiweke hivi.
Sio. Yeah man.
Unakumbuka mstari wa Farid Kubanda?
Yeah.
Sikumbuki ni ngoma gani, lakini alisema media zina promote beef, zinasema zinakuza muziki.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Lakini nataka kusikia comment yako wewe, kwa sababu juzi kati tumeona beef kadhaa zikipromotiwa na hizo digital platform, ndio huko tena mtandaoni, na mambo yanaenda yanakuwa, na wengine wanakiri kabisa kwamba mabifu yanaamsha game.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunaona namna ambavyo hali inaendelea sasa hivi kati ya Diamond na Ali Kiba, wakati ule pia wewe na Dizasta Vina, lakini mtu kama Motra yeye anaamini bifu linachangamsha game.
Yeah.
Wewe unayaona matunda ya streaming za beef ambayo ilitokea wakati huo, ama una maoni gani? Nini unalofikiria?
Siko katika upande ambao unaamini kwamba beefs zinakuza game au zina impact hiyo ambayo watu wanakuwa wanaisema, kwa sababu na tracks ambazo zimefanya, yani hata tukisema katika numbers tracks, ukienda kuangalia numbers ambazo hizo tracks unazozizungumzia inazo, kuna nyimbo zangu ambazo zimetoka sasa hivi tu hivi karibuni zina namba nyingi kuliko hizo, na ukiangalia hata zilizopita zilikuwa zina namba nyingi tu kuliko hizo. Kwa hiyo ni kitu tu ambacho kipo kinafanyika kwa sababu kimekuwa kwa muda mrefu, ni part ya culture ambavyo yenyewe inataka, so ndio maana unaona vinaendelea. Yeah.
Oh yeah.
Si ndio?
Wewe sio muumini wa upande huo, lakini kama wakijichanganya unaruka nao.
Mimi sio muumini wa upande huo. No, mimi ni mtu ambaye ninapenda kuaddress vitu ambavyo vinakuwa niko navyo ndani, nikiseme mtu aweze kukisikia. So sehemu ambapo hata vitu ambavyo siwezi kuviongelea hivi, njia rahisi sana ni kwenye music, kwa sababu pale kuna namna ninakuwa na feel niko connected zaidi vizuri na watu, na watu wanaweza wengi wakanipa sikio kunisikiliza.
Nakuelewa.
Yeah.
Nakuelewa.
Yeah.
Bwana, ujue kumekuwa ni wasanii wengi wana ile nguvu fulani ya kwenye digital sana. Unakuta mtu ana followers wake milioni, unajua zile akipost picha pale like, unajua zile wanakuwa kibao pale.
Yep. Yeah.
Lakini ikitokea kufanya activating sehemu fulani hivi, unakuta yani hapo Mwenge tu tukisema tumdondoshe mtu pale, watu hata 500 hawafiki.
Yeah. Yeah.
Kwa upande wako wewe ukiangalia ulipokuwa mwanzo na hapa ulipo pale Shinyanga, tukitua pale, kuna hiyo nguvu inaweza kaepo ile mwanzo na sasa, tofauti yake unaiona?
Yeah, nguvu ipo, kuna mabadiliko makubwa tu. Nimebahatika kwenda sehemu tofauti tofauti na nikaona namna ambavyo love iliyopo hiyo sehemu, nikaona watu ambavyo mziki wangu umeweza kwenda yani katika idadi ya watu gani, yani ni watu wengi, na hata ni kitu ambacho kinakuja kutokea social media inakutanisha watu kutoka sehemu tofauti tofauti sehemu moja, tofauti na labda niende Mbagala tu, lakini kwenye social media yangu kuna watu kadhaa wako Mbagala, kuna watu kadhaa wako Shinyanga, kuna watu kadhaa wako Mwanza, inakutanisha watu wengi. So ni rahisi nikaongea kitu pale ukaona zimetokea views milioni, lakini nikienda sehemu isiwe na reaction hiyo, kwa sababu wale watu ambao wamekuja kutazama ni wa sehemu tofauti tofauti nyingi sana. Unaweza kukuta hata ni watu wa nchi za nje wamekuja kutazama, lakini hiyo lazima italeta utofauti wa sehemu ambapo ukienda kwenye activation hivi live. Lakini naamini katika growth, katika muda, hata watu ambao unaona wakitimba hivi sehemu kuna vurugu unaiona, sio watu ambao ni kitu ambacho wamekijenga ndani ya mwaka mmoja. Wana safari hao watu wote. Angalia tu katika hapa hapa kwenye nchi yetu, watu ambao umewahi kuona umewahi kushuhudia live kitu kama hicho kimetokea baada ya wenyewe kuingia labda sehemu au kuingia mtaani sehemu fulani. Angalia wana miaka zaidi ya mingapi kwenye hii industry.
Yeah.
Umeongea kitu kizuri na nafikiri ni dawa kwa vijana wengi ambao wanapata stress kuona hiyo engagement ya social networks hai reflect uhalisia on the ground.
Yeah.
Na kumbe wanajaribu kuleta maisha mawili kwenye eneo moja, kitu ambacho
Kwenye nani tofauti.
Hakipo hivyo.
kinawasumbua tu mwisho wa siku.
For sure.
Yeah.
Tuzungumze kuhusu mirabaha Rapcha. Juzi kati tumeona kuna shughuli imefanyika, wasanii wamelipwa tena, wamepewa mirabaha yao. Nataka nijue kwako, unapokea, umepata, lakini pia rasmi serikali imetoa hiyo nafasi, ukusanyaji sasa utaanza kufanywa na kampuni binafsi, tofauti na awali ilivyokuwa kwamba serikali yenyewe ndio inafanya ukusanyaji wa mirabaha hii. Nini maoni yako kuhusu kinachoendelea, lakini pia unieleze kama ulishai kupokea mirabaha?
Kulingana na ilopita nilipokea, lakini numbers ambazo niliziona sio kitu ambacho yani nilikuwa naamini kina, yani kwa uhalisia tu hata mtu aliyekuwa ananisainisha mwenyewe kuna namna aliniuliza mara mbili, ngoma fulani na ngoma fulani umetoa lini?
Ndio, no.
Kwa sababu aliona kwamba kilichokuwa kimeandikwa sio, yani hakiendani na namna ambavyo tracks zilikuwa zinalia. Alafu pia sasa hivi sijaenda kuchukua, nitakiwa niende, lakini nahitaji kwanza kufix issue na producers ambao nimefanya nao hizo kazi, kwa sababu kuna namna ambavyo producers wanafanya kazi kubwa, lakini sijaona wakipewa nafasi, yani kipaumbele sana kwenye hii mirabaha. Wakati mirabaha ni kitu ambacho ni mali ya wale watunzi wa mziki, mtu aliyeandika mashairi pamoja na mtu aliyetunga mziki ule, aliyecompose ule mziki.
Kwani okay, hawapo kwani ama utaratibu kwa mimi sijui, si sababu sasa msanii sijai kuokota.
Yeah, sasa ndo nikasema before
Kama mfano wewe ulivyookota last time.
sijachukua hela, nahitaji kujua kwamba katika hiki kiasi producers wamepata haki yao.
Kwa utashi wako hakuna utaratibu rasmi unaokulazimisha.
Yeah, hiyo ni utaratibu ambao mimi na timu yangu tumeweka toka mwanzo sisi namna gani ambavyo tunaishi na producers. So katika hii mirabaha, kwa sababu tunajua ni haki ya mimi ambaye nimeandika mashairi na wale waliocompose ule mziki, so ambazo ninazisubmit za nyimbo husika nimewa identify pale, nimewatambulisha kama watu ambao wameshiriki na mimi kutengeneza hiyo kazi, na wote tunatakiwa tupate 50% 50% kwa yule aliandika mashairi na aliyetunga mziki. Yeah, so inabidi nihakikishe hilo kwanza, kwa sababu mwisho wa siku wale wanaweza ikatokea kitu kama wale hawajapata haki yao, alafu ikaonekana kwamba wamenipa mimi hela yote hadi haki ya watu, alafu mwisho wa siku mtu anaweza kaja akakusuu baadaye, anaona akienda kule kwenye society anaambiwa kwamba hela ya wimbo huu tulimpa
Nakuelewa sana. Do. Rapcha. Hapo ukakausha.
alafu ikakausha.
Lakini nafikiri palikuwa panatakiwa kuwa na utaratibu rasmi kutoka COSOTA. Wakati unayafuata maokoto unaambiwa ilikuwa milioni 7, lakini wewe utapata milioni 4 kwa sababu 1 2 3.
Yeah man. Yeah man. Yeah man. Katika kuangalia tu kitu cha kwanza kinacholeta alert kwamba issue haiko sawa, producers ndo wangetakiwa watu ambao wanatengeneza hela nyingi kinoma kwenye mirabaha. Kwa sababu gani? Nimemwambia ni 50% ya producer aliye compose na 50% aliyeandika mashairi. Umeona? Producer anaweza akawa ana ngoma 4 za kwangu, ana ngoma 4 za kwako, ana ngoma 4 za kwako, ana ngoma 4 za kwako. Mimi naweza nikawa nimepiga ngoma zangu 5 tu kwa mwaka. Ile ikapiga 4 kwetu wote humu ndani. So obviously alafu sikiliza ngoma nyingi zinazofanya vizuri sasa hivi. Kuna producers ambao unaona unakuta huyu kashiriki kwenye ngoma labda 4, 5. Wale obvious wangekuwa wanatakiwa wanakusanya hela nyingi kuliko msanii yoyote.
Sasa mbona wakusanyi hizo pesa?
Ndio hapo tunatakiwa tukiulizane.
Alafu bosi wako yupo kwenye mchakato. Tutarudi kwa ajili ya